Ode Francis, KTN News, Embakasi.
Manusura wa mkasa wa moto waliofika katika hospitali ya Mama Lucy wameelezea masikitiko yao kwa kupoteza mali yao yakiwemo makazi. Tunaangazia masimulizi ya manusura hao ambao sasa wameshindwa na namna wataendelea na maisha yao ilivyokuwa awali.
Usiku wa kuamkia Ijumaa, mmoja baada ya mwingine walifika katika hospitali ya Mama Lucy baada ya kunusurika mkasa wa moto uliotokana na mlipuko wa gesi eneo la Embakasi. Zaidi ya wagonjwa 200 wamehudumiwa katika hospitali hii. Manusura hao walifika wakiwa wamechomeka katika viwango tofauti, wengine wakiwa wamechomeka zaidi na hata kuhitaji matibabu maalum. KTN News ilikuwa imekita kambi kwenye hospitali hii tangu siku wagonjwa walipoanza kumiminika.
Ilianza hadi sikuwa najua, nilikuwa nimelala. Nikasikia tu milango zinagongwa, ati wewe tunakufa, toka. Na mimi kuamka ati niangalie nini inaendelea hapa, jirani yangu hapo karibu moto ishafika. Na sasa kuangalia kwa gate penye nafaa tukimbilie tutoke, hakuna, huko ndio moto sasa inakuja.
Kimbia kusaidia majirani, moto nayo ilikuwa imezidi, inachoma nyumba, inachoma kila kitu. Kusaidia majirani, muda sio muda ikalipuka.
Nilikuwa nimelala kitu saa 5, nilisikia mtetemeko kama bomu, niliona tu bulb zinaanguka chini. Sasa kutoka kwa mlango moto ndio nikaona moto, kuanza kukimbia, nikasikia mlipuko kubwa, ukanichoma hapa, ukanichoma hapa kichwa, ukanichoma hapa hivi.
Baadhi ya manusura wanasema waliponea kifo, ila walipoteza mali yao yote na sasa hawana makazi na wajui ni vipi wataanza maisha upya.
Sasa tungeomba watu wa roho safi kama wangeweza kutusaidia, kama watu wa Kenya Red Cross wangetusaidia, watushike tu mkono. Hata mahali pa kulala hatuna, hata chakula ya kukula hatuna.
Watu waliumia sana, wengine tulichomekewa, hatuna nyuma wala mbele, nguo zilichomeka, manyumba ziliisha, watu wengi mpaka wengine walikufa.
Wengine waliokuwa wakipokea matibabu wanasema ukosefu wa dawa umekuwa changamoto.
Nasikia poa kwa sababu nimedungwa sindano ya painkiller, nasikia poa. Nasikia at least. Na shida ilikuwa kwa hii na nimeshonwa. Nasikia poa. I hope itaendelea poa.
Changamoto iko naona ni madawa. Tushapewa ile tuende kwa pharmacy, tumefika kwa pharmacy hapo hatujapata dawa hapo. Tunaambiwa tuende kununua nje. Na yenyewe saa hii kusema kweli vile uchumi iko hivi, mimi ni driver wa maroli. Saa hii hatujapata kitu.
Sasa kwa waathiriwa hao, wito wao ni kwa serikali kuwasaidia kurejelea maisha yao ya kawaida. Kwa sasa takriban wagonjwa 157 wamelazwa katika hospitali ya Mama Lucy. Wagonjwa 43 wako katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta, wagonjwa 17 katika hospitali ya chuo kikuu cha Kenyatta na hospitali ya Modern Komarock ina wagonjwa 18. Beldeen Waliaula, KTN News.
Manusura wa mkasa wa moto wa Embakasi hapa jijini